Namaanisha kuna vitu ambavyo mtu ni halali kwako kuvipata. Nikisema hivyo sio naeleweka vizuri? Ni halali kwako kuvipata, iwe kwa kutumia gharama ama pasipo kutumia gharama. Sasa Mungu anaposema atarejesha haki yako, maana yake atarudisha uhalali wa kumiliki vitu ambavyo ni halali yako. Mfano, ukiwa umeokoka una haki zote na una uhalali wote wa kufukuza mapepo. Anayefukuza mapepo sio mchungaji peke yake. Siku hizi walokole wamekuwa wavivu, wameachia kazi nyingi wachungaji. Kazi ya kufukuza mapepo sio ya wachungaji peke yake, ni ya kila mtu aliyeokoka. Kitabu cha Marko sura ya 16, una haki na una wajibu ya kupigana na ufalme wa giza. Yaani una haki ya kufukuza ufalme wa shetani kwenye maisha yako. So nikisema kufukuza mapepo, mfano ukifanya biashara ikiwa haiendi, ujue kuna mapepo yametumwa, ama kuna roho zimetumwa, ama kuna majini yametumwa, ama kuna mizimu imetumwa kuja kuzuia biashara yako. Kwa hiyo wewe una haki ya kufukuza hiyo mapepo. Nana nanielewa? Ukiwa umeokoka una haki ya kuishi kwa amani. Biblia inasema na amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Haleluya. So ukiona unakosa amani, ujue kuna haki unaikosa ndani ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Nafundisha tu vitu vidogo vidogo. Yaani ukiwa umeokoka una haki ya kuishi kwa nini? Kwa amani. Amani nayo iongelee hapa, achana tu ya ile ya kupigana nyumbani, siongelee hiyo. Kuna amani ndani ya moyo ambayo kuna mtu anaweza kukutukana akakudhihaki akufanya chochote, lakini vile vitu haviingii wala haviharibu moyo. Yaani anapigana na vurugu zake zote kwenye moyo wako na kwenye akili yako vinakuwa vinapitiliza, yani havina nguvu ya kukufanya ukae uanze kutafakari na ujenge maumivu ndani yako. Ndio hiyo amani niko naiongelea mimi. Una haki ya kuishi kwa nini? Kwa amani ya kweli ndani yako. Na watu wengi dunia ya saa hii hawana amani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hawana amani ya nini? Ya kweli. Lakini amani ni haki yako wewe ambaye ni mteule mbele za Bwana. Wangapi wamenielewa?